Swahili Gospel TV yo yo yo.
Utakutana na watumishi,
Swahili Gospel TV yo yo yo.
Utakutana na waimbaji,
Swahili Gospel TV yo yo yo.
Utasikiliza neno.
Swahili Gospel TV yo yo yo.
Ni mahali pazuri,
Swahili Gospel TV yo yo yo.
Uwanja wa Injili,
Swahili Gospel TV yo yo yo.
Afrika nzima.
Yes, Prophet Chandaro au Nabii Chandaro. Ya sasa nataka nijitambulishe, ya niongelee ni vitu gani ambavyo Mungu wakati aliniita alinipa kama zawadi. Ya unajua Mungu, kuna vitu ambavyo mtumishi wa Mungu anapokuwa ameitwa na Mungu, Mungu anampea kama zawadi, kama ambavyo Mungu alimpa Musa miujiza akaifanya wapi? Kwa Farao. Na unaona Musa alifanya miujiza mingi mingi sana. Ya, nataka niende kwenye point moja kwa moja. Moja kwa moja, mimi kwanza nimshukuru Mungu. Mungu ameweka uponyaji. Yes. Unaona mikono yangu hii? Hii mikono hii. Hii. Unaona hii mikono? Hii mikono yangu imebeba baraka, imebeba uzima, imebeba uponyaji. Mikono hii imebeba uponyaji. Macho haya unayoyaona haya macho yangu nikikutazama hivi ninajua una shida. Yaani mimi nikimwangalia mtu hivi najua kila kinachoendelea. Umevaa hirizi, uwe umeenda kwa mganga jana, uwe ulilala guest jana, ninajua. Macho yangu mimi yameshafunguliwa muda mrefu. Sasa nataka niseme vitu ambavyo ninaviona mwenyewe ambavyo Mungu ananitumia kuwasaidia watu wake. Namba moja, wewe ambao unasumbuliwa na nguvu za kiume, nitakusaidia. Hiyo neema pia Mungu amenipa. Yes. Wewe ambaye umefukuzwa kazi kwa njia ya kichawi, hiyo ngoma mwanangu, hiyo naiweza. Na wewe ambaye unafanya vitu haviendi, unafanya vitu haviendi, oh, naelewa ni kitu gani. Sitakwambia kila kitu, lakini naelewa ni kitu gani ambacho ukigusa tayari unamuona Mungu. Na wale ambao wananifahamu, wale ambao wanaishi Mbezi Mwisho wanajua wako wanaume zaidi ya 50 ambao walikuwa wanasumbuliwa na nguvu za kiume. Nimewasaidia mimi. Baada ya maombi na maelekezo yangu, saa hiyo wanasema baba, Mungu akutunze, Mungu akuweke. Nataka nikwambie hata we mwanamke ambaye inaonekana hauzai, nataka nikwambie hakuna tasa. Mungu amenipa hiyo neema. Baadaye nitakutajia namba ya simu. Mungu amenipa hiyo neema, nitakusaidia. Nitakusaidia na Mungu na utakuja kunishukuru baadaye. Yes, kuna vitu vingi ambavyo navifanya. Uwe unasumbuliwa na kansa, mguu wako na kidonda umetoboka. Yes, nitakusaidia. Hiyo neema pia Mungu amenipa. Yaani in short, Mungu kwa swala la uponyaji, Mungu amenipa hiyo neema. Mungu amenipa hiyo. Na kwa swala pia ya mafanikio, baraka. Yes, Mungu amenipa hiyo pia. Ya, mimi naongea sina njaa, mimi sio omba omba. Na kabla ya kumtumikia Mungu, mimi nilikuwa nafanya biashara kubwa sana. Wapo wanaonijua kuanzia Mwenge, Mlimani City kule wananielewa. Nataka nikwambie, wewe ambaye unaamini haya maneno ambayo yanatoka kwenye kinywa hiki, na hiki kinywa ni kinywa cha nabii mmoja ambaye ni mbaya kwa wachawi, ni mbaya kwa waganga. Hakuna mganga yoyote wala mchawi yoyote anaweza kugusa maisha yangu kama ambavyo mimi sigusiki. Nataka nikutajie namba yangu ya simu. Chochote kinachokusumbua, chochote ambacho kinakutesa, Mungu wa mbinguni atakusaidia. 06 73 00 90 75. 06 73 00 90 75. Naitwa Prophet Chandaro, mwamba wa kazi. Amini ya kwamba Mungu atakusaidia. Haijalishi unapitia shida, unapitia dhiki, mateso ulionayo, changamoto unayopitia, brother, mama yangu, ni ya kitambo. Madamu unatembea, madamu haujafa, weka imani yako na Mungu wa mbinguni atakusaidia. Shalom, shalom. Mungu akubariki. Amen. Asante.
Swahili Gospel TV yo yo yo.
Utakutana na watumishi,
Swahili Gospel TV yo yo yo.
Utakutana na waimbaji,
Swahili Gospel TV yo yo yo.
Utasikiliza neno.
Swahili Gospel TV yo yo yo.
Ni mahali pazuri,
Swahili Gospel TV yo yo yo.
Uwanja wa Injili,
Swahili Gospel TV yo yo yo.
Afrika nzima.